Praise God.
Mungu asifiwe.
Good morning.
Habari ya asubuhi.
So my name is Reverend Peter Mushiri Mangorio.
Majina yangu ni Mchungaji Peter Mushiri Mangorio.
I come from Kenya, a place we call Ongata Rongai, that is in Kajiado County.
Natokea pale Kenya, eneo kama alivyotaja.
I'm so happy to be with you
Ninafurahi sana kuwepo pamoja na nyinyi
under the supervision of our senior Reverend Dr. Kitine.
chini ya usimamizi wa mchungaji kiongozi, Mchungaji Dr. Kitine.
We happen to meet together around the year 1999 there.
Tulipata kukutana katika kipindi cha mwaka 1999
We have been friends for over 23 years, actually.
na tumekuwa marafiki kwa takriban miaka 23 sasa.
I remember his graduation in which I attended.
Nakumbuka mahafali yake ambayo nilihudhuria,
That happened in the month of November 2000.
ambayo ilitokea ile mwaka wa 2000 mwezi wa 11.
And the fellowship that God initiated between us
Na ule ushirika ambao Mungu aliuanzisha baina yetu
has actually made me to come down here.
imenifanya nishuke hapa kuwepo mahali hapa.
Your place is very far, actually.
Na sehemu yenu hapa ni mbali sana kutoka kwangu.
It took actually 12 hours from Arusha.
Na ilituchukua takriban masaa 12 kutoka pale Arusha.
All this because of love between me and our senior Reverend here.
Na hii yote ni kwa sababu ya upendo uliopo kati yangu mimi na mchungaji wetu kiongozi.
Our church in Kenya loves you.
Kanisa letu pale Kenya linawapenda sana na wametuma salamu nyingi sana kwenu.
They have said their greetings to you. Amen.
Amen.
And I would like to know, what will I tell them when I get back to Kenya?
Na ningetamani kufahamu nini cha kuwaambia nitakaporudi Kenya.
Anything? Niwasalimie.
Chochote je, niwasalimie pia?
Wow, thank you so much.
Asante sana.
Thank you, Mami, once again.
Asante tena mama kwa wakati mwingine.
I don't forget your generosity.
Siwezi kusahau ukarimu wako.
Surely we have been treated so well.
Kimsingi tumehudumiwa vizuri sana.
To us, we came for a mission,
Kwa sisi tumekuja kwa ajili ya huduma,
but we came to realize it was a holiday for us.
lakini tukaja kugundua kwamba ilikuwa ni sehemu ya mapumziko pia kwetu.
Thank you, Mom, for your great love.
Asante sana mama yetu kwa upendo mkubwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And our young daughter, Roswitha. Where are you, Roswitha?
Na binti yetu mdogo Rosita, yuko wapi Rosita?
That girl has actually been so active to ensure that everything is in order.
Yule binti amefanya kwa namna ya uchangamfu sana kuhakikisha kila kitu kipo sawia kwetu.
Amen. I want to appreciate again this moment.
Nataka tena nitambue kwa kipekee sana nafasi hii.
It's okay. I want to appreciate this moment once again
Nataka nitambue tena kipekee wakati huu
to share with you some godly experiences God has given me.
kuwashirikisha ile uzoefu ambao kwa kimungu ambao Mungu amenijalia.
I've been here for the last 7 days,
Nimekuwepo hapa kwa siku 7 zilizopita
and every day we had a moment with God.
na kila siku tulikuwa na wasaa mzuri pamoja na Mungu.
I can say that I've really appreciated.
Naweza nikasema kwamba nimejisikia kuthamini sana.
Plus also I have learned several things from your church down here.
Lakini pia nimejifunza vitu vingi kutoka kanisani kwenu hapa.
And one of it is your punctuality in your programs.
Na moja ya kitu hicho ni kufanya kwa wakati katika zile ratiba zenu jinsi mlivyo nazo.
So I must explain that I'm happy about this.
Lazima nielezee kwamba ninafurahi sana katika hili.
Secondly, the way you praise.
Kitu cha pili ni jinsi ambavyo mnamsifu Mungu.
I'm telling you, we have really enjoyed with my wife Helen.
Nataka niwaambie tu kwamba tumefurahia sana yeye pamoja na mke wake Helen.
And if there is something we admire of you people,
Na kuna kitu ambacho tunajisikia vizuri kusema kuhusiana na kwenu.
is the way you praise and worship our God.
Ni vile ambavyo mnamsifu na kumwabudu Mungu wetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Until I was tempted, actually,
Mpaka nikawa nimejaribiwa kwa namna fulani kimsingi.
just to go home with one of your praise team, at least to instruct us more on how we can do it more better.
Nikajaribiwa kuondoka na baadhi ya viongozi wenu wa kusifu na kuabudu kwenda nao kule ili watufundishe vizuri.
And I'm so serious. I'll talk to the bishop concerning this.
Na niko namaanisha katika hili, nitaongea na askofu kuhusiana na hichi.
Amen.
Amen.
Your church organization is so good.
Mpangilio wa kanisa lenu pia uko vizuri, ratiba zenu katika kila kitu.
The programs, everything. I'm so happy about this.
Nimefurahi sana katika hilo.
I came to impart the words, but I'm also getting some lessons.
Nimekuja kuwashirikisha neno la Mungu, lakini pia na mimi napata baadhi ya masomo.
You are wonderful people.
Nyinyi ni watu wazuri sana.
And what I believe, Dr. Kitine, is that God is gradually initiating a fellowship between KAG Church Kwale and ICC Lugalo here.
Na kile ninachoamini Daktari Kitine, Mungu anaendelea kuanzisha ushirika mzuri kati ya TAG Kwale na hapa ICC Lugalo.
We'll be coming here, and you'll also be coming there.
Tutakuwa tunakuja hapa na naamini na nyie pia mtakuwa mnakuja kule.
Amen.
Amen.
I want us to go to the Word.
Nataka sasa twende kwenye neno la Mungu.
For those of you who have been with us since last Monday,
Kwa wale ambao tulikuwa pamoja toka Jumatatu ilipoanza, tumeshirikishana mambo kadha wa kadha,
we have shared several issues. And today I have a good topic.
na leo nina ujumbe mwingine mzuri tena.
I introduced this topic this morning,
Niliitambulisha kwa kifupi huu ujumbe asubuhi,
and to me, I'm looking at it as a very important topic.
na mimi nautazama ujumbe huu kama ujumbe wa muhimu sana.
I did the introduction, but I was requested to do a brief repetition.
Nilifanya utangulizi, lakini niliombwa tena nifanye mrejeo mzuri tena kwa wakati mwingine,
And I will do it for the sake of those who are not with us in the morning.
na nitafanya hivyo tena kwa wale ambao hatukuwepo pamoja ibada ya kwanza.
We are discussing together
Tulikuwa tunajadili kwa pamoja
concerning honoring our spiritual parents.
kuhusiana na kuwaheshimu baba zetu wa kiroho au wazazi wetu wa kiroho.
Church, I want to call upon your attention.
Kanisa, nataka niite utulivu wenu katika hili.
It may be it's not a Bible study.
Inaweza isiwe ni kipindi cha kujifunza Biblia,
It may be not a sermon delivery,
inaweza isiwe ni ujumbe wa mahubiri kwa namna fulani,
but let it be a discussion today.
lakini acha iwe ni majadiliano siku ya leo.
I want to give you some few issues in the Bible
Nataka niwashirikishe baadhi ya mambo kadhaa kwenye Biblia
that pertains honoring our spiritual parents.
ambayo yanazungumza kuhusiana na kuheshimu wazazi wetu wa kiroho.
And so, because we had covered the first part of it,
Na kwa sababu tulikuwa tumeshapitia sehemu yake ya kwanza,
I'll be very brief to define what is honoring our spiritual parents.
nitapita kwa muhtasari kwa kifupi sana nini maana ya kuwaheshimu wazazi wetu wa kiroho.
And my prayer being, as we close over to the year 2024,
Na maombi yangu ni kwamba tunapovuka kuingia mwaka 2024
we will add more honor,
tutaongeza heshima zaidi,
more respect,
na heshima itaongezeka zaidi,
and recognition to our spiritual parents.
na tutawatambua kwa zaidi sana wazazi wetu wa kiroho.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Our textual reading was from the book of 1 Thessalonians chapter 5,
Na andiko letu tulisoma kutoka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5
in verse number 12 to verse number 13.
kutoka ule mstari wake wa 12 mpaka mstari wa 13.
This was Apostle Paul teaching,
Na haya yalikuwa ni mafundisho ya Mtume Paulo,
and he requested this to the church of Thessalonians.
na aliomba hivi iwe hivyo kwa kanisa la Wathesalonike.
In verse number 13, the Bible says,
Mstari wa 13 Biblia inasema, lakini ndugu zangu nawataka kuwatambua na kuwaheshimu
"And we urge you, brothers, to recognize and honor those who work hard among you,
na kuwatambua wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu
who are over you in the Lord,
na kuwasimamia ninyi katika Bwana
and who admonish you."
na wanaowaonyeni.
In verse number 13, hold them in the highest regard,
Mstari ule wa 13, mkawastahi sana katika upendo
in love for their works.
kwa ajili ya kazi zao,
Live in peace with each other.
iweni na amani ninyi kwa nyinyi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, who is this one person Apostle Paul is talking about?
Ni nani huyu mtu ambaye Mtume Paulo anamzungumzia hapa?
It is our spiritual authority.
Ni ile mamlaka ya kiroho ambayo iko juu yetu.
In other secular organizations,
Kwenye taasisi zingine za kidunia tuna viongozi wetu, tuna wasimamizi wetu,
we have our leaders, we have supervisors, we have MCOs,
tuna wale ambao ni wasimamizi wakuu,
and there are some, laws pertaining to how we should handle them.
Na kuna sheria zimewekwa jinsi gani ya kuwatendea.
Now, this is now a spiritual institution.
Na hii sasa ni taasisi ya kiroho.
And even in a spiritual institutions,
Lakini ni kwamba hata kwenye taasisi hii ya kiroho pia tuna mtendaji mkuu, mkurugenzi mtendaji mkuu.
we have the CEO. This is the Chief Executive Officer.
Na huyu ni mtendaji mkuu, mkurugenzi mtendaji mkuu.
And this is not by but the senior pastor in a local organization.
Na huyu si mwingine bali ni mchungaji kiongozi kwenye kanisa la mahali pamoja.
God intends that this person should be regarded with honor.
Mungu anatarajia kwamba mtu wa namna hii hachukuliwe kwa heshima.
And this is why Apostle Paul could not close his gospel without speaking of the spiritual person.
Na ndio maana Mtume Paulo hakuweza kukamilisha ujumbe wake wa Injili bila kuzungumza kuhusu huyu mtu wa kiroho.
And for that reason, a church today,
Na kwa sababu hiyo kanisa siku ya leo natumia fursa hii
I'm using this opportunity just to elaborate a little bit
ili tu kufafanua kwa kifupi
on how we should honor our spiritual fathers and parents.
jinsi gani ya kuwaheshimu hawa baba zetu wa kiroho pamoja na wazazi wetu wa kiroho.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
How should we do it?
Jinsi gani tunaweza tukafanya?
Number one is to recognize.
Kitu cha kwanza ni kuwatambua.
What is to recognize?
Nini maana ya kuwatambua?
You cannot recognize this very person
Huwezi ukawatambua watu wa namna hii mpaka umechukua muda wako
until you have taken your time to study him as a person,
kumsoma yeye kama mchungaji, kama mtu kabisa katika mwili,
as a physical person, and also as a spiritual person.
lakini pia kama mtu kwa namna ya kiroho.
If you are study that person, you will come to understand the very vision God has given him
Kama utaweza kumsoma mtu kwa namna hiyo, utakuja kuelewa kwamba ile namna ya upekee ambayo Mungu amempa kumfanya yeye awe hivyo,
and the responsibilities he has over you.
na wajibu ambao Mungu amempa pia juu yako.
And once you have done this, now you'll be in a better position
Na utakapokuwa umefanya haya, sasa utakuwa kwenye nafasi nzuri kumheshimu huyu mtu
to honor this person and to recognize him in all ways.
na kumtambua katika namna zote.
From the book of Deuteronomy chapter 5 and verse number 16,
Kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16
we can see there is a commandment there.
tunaweza tukaona kuna amri pale.
God is commanding human beings from the lesser to the bigger
Mungu anawaamuru wanadamu kutoka kwa yule mdogo mpaka yule mkubwa
on the area of honor.
kuhusiana na eneo la kuheshimu.
So this is what my Bible says.
Hichi ndicho Biblia yangu inasema:
Honor your father and mother as the Lord commanded you, that your days may be longer,
waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, ili siku zako zipate kuzidi
and that you may go well
nawe upate kufanikiwa
with you in the land God is giving you.
katika nchi apewayo na Bwana Mungu wako.
So, Church of God today,
Kwa hiyo kanisa la Mungu leo,
honor to the spiritual fathers and parents.
heshima kwa ajili ya baba zetu na wazazi wetu wa kiroho.
Number one, I want us to understand it is a command from our Heavenly Father.
Kitu cha kwanza natamani tuelewe kwamba hii ni amri kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni.
It is not by choice.
Sio ni swala la hiari,
It is by commandment.
ni swala la amri.
So as we honor our spiritual parents, we are honoring God first, because it is by the authority of God
Kwa hiyo tunapowaheshimu hawa wazazi wetu wa kiroho, tunamheshimu Mungu kwanza, kwa sababu ni kwa mamlaka waliopewa na Mungu
we honor our spiritual parents for various reasons actually.
tunawaheshimu hawa wazazi wetu wa kiroho kwa sababu nyingi sana ambazo zipo kimsingi, lakini Biblia inaonyesha sababu mbili.
But the Bible is citing two. In order for us to live long life,
Ili kwanza tuwe na siku zilizo siku zenye za kuzidi.
the secret is hidden in honoring our parents.
Siri hii imefichwa kwenye kuwaheshimu wazazi wetu.
Actually, God is concerned of two areas of parenthood.
Na kimsingi Mungu anazungumza kuhusiana na maeneo mawili ya uzazi.
Number one is the physical parents, the father and the mother.
Cha kwanza ni hao wazazi wa namna ya kimwili, baba pamoja na mama.
And the secondly is concerning our spiritual parents.
Lakini mbili ni kuhusiana na wazazi wetu wa kiroho.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
If you are not aware, let me just open it for you to know
Kama hauko unafahamu hii, naomba ufahamu hivi sasa
that a spiritual parents is an assignment
kwamba mzazi wa kiroho, kwamba yeye ana kazi maalumu
that that God has given to every local church.
ambayo Mungu amempatia katika kila kanisa la mahali pamoja.
This morning, as we began this topic,
Na asubuhi ya leo tulipoanza utangulizi wa ujumbe huu, nilizungumza haya.
I said this: it is possible for a church to survive
Inawezekana kabisa kwa kanisa kuendelea kuishi
with a pastor,
wakiwa na mchungaji,
but it is not possible.
lakini haiwezekani kabisa.
No. I meant it this way.
Nilimaanisha hivi,
A church can exist with a pastor, but the church cannot make a pastor.
kanisa linaweza likawepo pamoja na mchungaji, lakini kanisa haliwezi kumtengeneza mchungaji,
Because God is the one who assigns and ordains a pastor for a certain community we call a church.
kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndio anayetoa hii kazi na anayempaka mafuta mtu kuwa mchungaji kwa ajili ya jamii fulani inayoitwa kanisa.
So briefly, let me just go to the first point
Kwa hiyo kwa kifupi sana, acha niende kwenye pointi yangu ya kwanza,
of how we should honor our spiritual fathers.
jinsi gani tunaweza tukawaheshimu baba zetu wa kiroho.
The first point is the one I began with,
Pointi ya kwanza ndio niliyoanza nayo pia, heshima.
is honor. Think of honor.
Fikiria kitu kuhusu heshima.
Do a bit of study concerning honor.
Pata muda wa kusoma kidogo kuhusiana na heshima.
Try to discover what is meant by honor.
Jaribu kufuatilia na kugundua nini inamaanisha kuhusu heshima.
And once again, I see Apostle Paul saying,
Na wakati mwingine tena naona Mtume Paulo
let honor be given to them that deserves.
anasema kwamba heshima ipewe kwa wale wanaostahili heshima.
There are those people who deserve honor.
Kuna wale watu wanaostahili heshima.
And when it comes to Pentecostal cycles,
Na inapokuja kwenye mazingira yetu ya Kipentekoste, kuna huyu mtu mmoja
there is this one person that God has raised.
ambaye Mungu amemuinua
And according to how Apostle Paul said,
kwa kadri ya vile Mtume Paulo alivyofafanua na kusema,
he was raised on our behalf
yeye alifufuliwa kwa niaba yetu,
because he is the person working on our behalf.
kwa sababu yeye ndiye anayefanya kazi kwa niaba yetu pia.
He is the person, interceding before us and God.
Maana yeye ndio mtu anayetufanyia maombezi mbele za Mungu.
He is the person who bears the burdens on our behalf.
Ni yule mtu anayebeba mizigo kwa niaba yetu.
Somebody who spends extra times
Mtu ambaye anachukua muda wa ziada kwa ajili ya niaba yetu.
on our behalf. Somebody who can spend the whole night.
Mtu ambaye anaweza akachukua usiku wake wote,
When we are asleep in our, deep sleep in our beds,
sisi tukiwa tumelala usingizi mzito kwenye vitanda vyetu.
this is the kind of a person that the Bible is speaking today.
Huyu ni mtu ambaye Biblia inamzungumzia kuhusu yeye.
We respect.
Kanisa,
Who is a pastor biblically?
nani ni mchungaji kibiblia?
The pastor is a vision bearer.
Mchungaji ni mbeba maono.
Not a single pastor can exist
Hakuna mchungaji yeyote anaweza akawepo
without a God-given mandate.
bila kuwa na mamlaka itokayo kwa Mungu.
And the God-given mandate is the vision,
Na ile mamlaka itokayo kwa Mungu ni maono.
the plan to lead this kind of a congregation,
Ule mpango wa jinsi ya kuongoza kule kusanyiko ambalo Bwana amempa,
the strategies to ensure there is a progress in the church.
ile mikakati alionayo kuhakikisha kuna maendeleo yanatokea ndani ya kanisa.
God does not give visions to different people.
Mungu hatoi tu maono kwa watu mbalimbali, anachaguaga mtu mmoja.
He chooses one person. And that is why it is good for us to know as a church
Na ndio maana ni vizuri sana kujua kama kanisa
that God has raised the senior pastor
kwamba Mungu amemuinua mbele yetu mchungaji wetu kiongozi kama kiongozi wetu wa kiroho,
as a spiritual leader, as a person bearing the mandate of the church,
kama mtu anayebeba mamlaka ya kanisa
to ensure the vision God has for the church
kuhakikisha yale maono ambayo Mungu anayo kwa ajili ya kanisa
is carried on in the best way.
yanatendeka katika namna iliyo bora zaidi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So the senior pastor in the church
Kwa hiyo mchungaji kiongozi hapa kanisani
is the vision bearer.
yeye ni mbeba maono.
And in order for any church to progress,
Na ili kanisa lolote lipate maendeleo na kuendelea,
God inserts his vision,
Mungu anawekaga maono yake
his plan of deliverance to the church,
na mpango wake wa ukombozi kwa kanisa lake
his plan of the spiritual edification of the church
na mpango wake wa kulijenga kanisa kiroho.
to this one person we call the senior pastor,
Anaweka vyote kwa huyu mtu mmoja anaitwa mchungaji kiongozi,
who is now our spiritual father.
ambaye kwetu sisi yeye ni baba yetu wa kiroho.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And now, what is this? The Prime responsibility of a church member?
Na nini sasa ni wajibu mkuu wa sisi washirika?
This is now where we are.
Na hapa ndipo sasa ambapo tupo.
We have seen the senior pastor as a person bearing the sole vision of the church.
Tumeshamuona mchungaji kiongozi kama mtu anayebeba maono yote kwa ukamilifu kuhusiana na kanisa.
We have seen the senior pastor
Lakini pia tumeona mchungaji kiongozi
as a burden bearer for the church, as intercessor between us and our Heavenly Father,
kama mbeba mizigo kwa ajili ya watu wa kanisa, lakini pia kama muombaji kati yetu sisi na Mungu wetu,
and a message conveyor between us and God.
na mpeleka ujumbe kati yetu sisi na Mungu.
Now, what is our position as church members?
Sasa nini nafasi yetu sisi kama washirika?
This is what the Word of God commands each one of us
Na hichi ndicho neno la Mungu linatoa amri kwa kila mmoja wetu,
are to honor and recognize.
kuwaheshimu na kuwatambua.
How shall we honor and recognize?
Je, tutawezaje kumheshimu na kumtambua?
One of the areas we saw this morning
Moja ya eneo ambalo tuliona asubuhi
is by supporting the vision.
ni kwa kumshika mkono au kutegemeza maono yake.
You must study and know the vision.
Lazima ujifunze na ujue maono.
As a church, you must do this.
Kila kanisa lazima tufanye hivi.
Don't just be ignorant.
Usiwe tu mtu wa kupuuza katika hili.
Take your time and see this kind of a progress.
Chukua muda wako, angalia haya maendeleo yanayoendelea.
Just look at this congregation.
Angalia huu mkusanyiko uliopo hapa.
They have been attracted to the church
Wamevutiwa kuwepo kanisani kwa sababu kuna maono.
because there is a vision. The reason, the power behind buildings,
Ile nguvu iliyopo nyuma ya majengo yanayoendelea,
the power behind any physical progress
nguvu inayoendelea katika maendeleo yote ya tunayoyaona, ni kwa sababu Mungu ameweka maono yake
is because God has given his vision to the man of God, the senior pastor.
kwa mtumishi wa Mungu na mchungaji wetu kiongozi.
And now, this is now our sole responsibility as church members.
Na hapa sasa ndipo tuna wajibu wetu mkubwa, wajibu wetu kama washirika,
And this is to support every vision the man of God has.
na hii ni kutegemeza na kumshika mkono katika maono yote ambayo anayo, kutegemeza na kumshika mkono katika mipango yote ya kanisa, kumtegemeza na kumshika mkono katika ratiba zote zinazoendelea kanisani,
Support every plan in the church. Support every program in the church so that the vision can get accomplished.
ili maono haya aliyonayo yaweze kukamilika.
This morning we saw one particular area
Asubuhi ya leo tuliona eneo moja kimsingi,
on how we should positively support the vision of the senior man of God.
jinsi gani tunaweza tukafanya kwa namna iliyo chanya na kutegemeza maono ya mtumishi wa Mungu.
And this is individually becoming hard lifters.
Na hii ni kila mmoja wetu kuwa miongoni mwa wale watu wanaomuinua mikono yake.
From the book of Exodus 17 and verse number 12.
Kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 12.
Listen what the Bible says.
Sikiliza kwa makini Biblia inavyosema.
This is the time when there was a conflict
Hiki ni kipindi ambacho kulikuwa kuna mgogoro
between the nation of Israel
kati ya taifa la Israel
and the Amalekites, their enemies.
na maadui zao wa Amaleki,
And it was a must for Israelites to enter into battlefield.
na iliwalazimu wana wa Israel waingie katika uwanda wa vita.
This is what my Bible tells me.
Na hivi ndivyo Biblia yangu inaniambia.
After Moses commissioned a certain troop to go to the battlefield,
Baada ya Musa kutoa maelekezo kwamba kikosi fulani cha jeshi kiende kwenye uwanda wa vita, yeye aliachwa kwenye madhabahu.
he was left in the altar. The purpose being, as they continue with fighting, he was to support the whole battalion with prayer.
Kusudi likiwa ni hili: wale wanapoendelea na mapambano, yeye ilibidi ategemeze vita yote ile kwa maombi.
And so he was there. He was in the altar.
Kwa hiyo yeye aliachwa pale madhabahuni na pale akaanza kuomba.
And he started praying. My Bible tells me, because Moses was a human, he became tired.
Biblia yangu inaniambia kwa sababu Musa alikuwa ni mwanadamu, alichoka.
And actually for the battle, for the Israelites to win the battle,
Na kimsingi ili wana wa Israeli waweze kushinda ile vita,
it needed the man of God Moses to keep his heart lifted high.
ilimhitaji mtu wa Mungu Musa aendelee kuweka mikono yake juu katika maombi.
But because vision bearers are also human,
Lakini kwa sababu hawa wabeba maono pia ni wanadamu,
they can get weary.
wakati mwingine wanaweza wakachoka.
So it happened to Moses.
Kwa hiyo ilitokea hivyo pia kwa mtumishi wa Mungu Musa.
And so he kept on raising his hand until he was well.
Kwa hiyo akaendelea kunyoosha mikono yake mpaka ikachoka.
Now, When I was teaching concerning stewardship,
Sasa nilipokuwa nafundisha kuhusu utumishi,
I spoke concerning two people that are very much important to the pastor.
nilizungumza kuhusu watu wawili ambao ni wa muhimu sana kwa mchungaji.
And this is a loyal daughter
Na kitu cha kwanza ni mtoto mwaminifu,
and a loyal son. Loyal daughter, loyal son.
mtoto mwaminifu wa kike pamoja na wa kiume.
Now, Moses had two loyal sons.
Sasa Musa alikuwa na watoto wawili wa kiume waaminifu.
The Bible calls them Joshua and Hur.
Biblia inawataja hawa kwamba ni Joshua na Hur.
And this is what they did.
Na hichi ndicho walichofanya.
A very beautiful expression of support.
Walifanya namna nzuri sana ya kuonesha kumtegemeza mtu.
They brought a stone for Moses to sit down on that stone.
Walileta jiwe ili Musa aweze kukaa kwenye lile jiwe,
And then they hold the hearts of Moses together.
lakini pia wakashikilia mikono ya Musa kwa pamoja, mmoja upande wa kulia na mwingine upande ule mwingine.
One on one side and the other on the other side. So Moses' hands kept lifted up.
Kwa hiyo mikono ya Musa ikabaki imeinuliwa juu, na Biblia inasema
And the Bible says, whenever the hearts were risen,
kila wakati mikono ilipokuwa imeinuliwa juu,
the enemies were pursued.
maadui zao walipigwa.
But when the hearts are down,
Lakini pale mikono yake iliposhuka chini, walishindwa wana wa Israeli.
there was a defeat. Now listen here, church.
Sasa nisikilize hapa kanisa.
This is the message God had for us.
Huu ndio ujumbe ambao Mungu alikuwa nao kwa ajili yetu,
That we have many battles to fight in the year 2024.
kwamba kuna vita nyingi sana iko mbele yako kupambana nayo mwaka 2024.
And we have our general.
Na tuna kamanda wetu mkuu hapa,
We have the leader of the troop.
tuna kiongozi wa majeshi yetu,
And this is the man of God, a senior pastor.
na huyu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu kiongozi.
Now there are many battles.
Sasa kuna vita vingi sana mbele yetu.
Listen here very carefully.
Sikiliza hapa kwa makini sana, ili hizi vita,
In order for these battles, for the church to have the victory, now somebody is needed to hold the hearts of the man of God.
ili kanisa liwe na ushindi, mtu mmoja anahitajika hapa kushika hii mikono ya mtumishi wa Mungu.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja kanisa?
Somebody is needed in order for the victory to be won.
Kuna mtu fulani anahitajika ili ushindi uweze kupatikana.
Somebody has to avail himself, like the way Joshua did, like the way Hur did.
Mtu mmoja lazima ajitolee mwenyewe, kama vile ambavyo Joshua alifanya, kama vile ambavyo Hur alifanya.
And now the whole victory of Israelites, we do attribute it to Moses the vision bearer, to Moses the general, plus the two supporters, to the two hard lifters.
Na sasa pale ushindi wote kamili wa wana wa Israeli ulichangiwa na Musa mbeba maono, yule Musa ambaye ni jemedari mkuu, pamoja na wale waliomtegemeza mikono yake na wale waliomuinua mikono wawili.
Church, we must have hard lifters.
Kanisa lazima tuwe na watu wa kumuinua mikono mchungaji.
Can somebody say amen?
Mtu mmoja anaweza kusema amina.
In the year 2024,
Kwa mwaka huu 2024 unaokuja,
there are battlefields to be encountered.
kuna maeneo mengi ya kivita ambayo inabidi tuyaingie, lakini ili ushindi upatikane, Mungu anauliza.
But in order for the victories, God is asking. God is actually anticipating for a man and a woman in ICC Lugalo
Mungu kimsingi anatarajia iwe hivyo. Anatarajia kwa mwanamke na mwanaume ambaye yuko ICC Lugalo, ambaye ameamua na kusema
who you decide and say, for the year 2024, I'll be a hard lifter to my senior pastor.
kwa mwaka 2024 mimi nitakuwa muinua mikono kwa mchungaji wangu kiongozi.
I will be a hard lifter to my spiritual father.
Mimi nitakuwa muinua mikono kwa baba yangu wa kiroho.
He will not be alone in the battle.
Hata kuwa peke yake katika vita,
I will lift his heart high for the victory to be won.
nitainua mikono yake juu ili ushindi uweze kupatikana.
If you're together, can you just say amen?
Kama tuko pamoja, unaweza ukasema amina.
So my prayer before I leave this part
Kwa hiyo maombi yangu kabla sijatoka kwenye hichi kipengele, ninachotamani tuombe.
is that I want us to pray. Pray, my brother.
Omba ndugu yangu, jidhabiti mwenyewe, jitolee mwenyewe.
Commit yourself. Avail yourself. And decide that I'll not be alone again.
Naamua kwamba sitakuwa peke yangu tena.
My spiritual leader will not go to the battle alone.
Kiongozi wangu wa kiroho hataenda vita peke yake.
I will be together with him because I'll have my position as a hard lifter, as a hard lifter, as a hard lifter, as a hard lifter.
Nitakuwepo pamoja naye, kwa sababu nitakuwa kwenye nafasi yangu kama yule muinua mikono, kama yule muinua mikono, kama yule muinua mikono, kama yule muinua mikono yake.
Hey, can you shake your neighbor's heart? Tell him or her, I'll be a hard lifter to my spiritual dad.
Mpe mkono jirani yako, mwambie mimi nitakuwa muinua mikono kwa baba yangu wa kiroho.
Hey, to my spiritual dad.
Mimi nitakuwa muinua mikono kwa baba yangu wa kiroho kuanzia mwaka ujao.
Come next year. Amen.
Amen.
May God help us as we become hard lifters.
Mungu atusaidie sana tunapokuwa wainua mikono wa mchungaji wetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Some of the reasons why we see some ministries moving as a as a bonfire,
Moja ya sababu tunaona huduma nyingi zinakuwa kama moto unaowaka kwa kasi
because the vision bearers in that church,
ni kwa sababu mbeba maono wa kanisa lile wana watu wanaowainua mikono yao.
they have had lifters. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the very big revival that is sweeping across this church next year,
Na ule uamsho mkubwa unaokuja kulipitisha hili kanisa mwaka ujao
it is because now we are changing.
ni kwa sababu sasa tunabadilika.
Listen here very carefully.
Nisikilize hapa kwa makini.
We are changing from just common church members, from just stewards, into becoming, good, covenant brothers and sisters,
Tunabadilika kutoka kuwa tu washirika wa kawaida, kutoka kuwa tu watumishi wa kawaida na kuwa sasa ndugu wazuri katika agano
and loyal brothers and sisters, loyal sons and daughters to our spiritual father.
na ndugu wazuri pia kama waaminifu na watoto wa kike na wa kiume waaminifu kwa baba yetu wa kiroho.
And we shall carry on our mission well.
Na tutatembea vizuri katika maono yetu kwa mafanikio.
And our mission is to ensure the hearts of the man of God are lifted.
Na mafanikio yetu ni kuhakikisha mikono ya mtumishi wa Mungu imeinuliwa juu mara zote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Apostle Paul could not have made in the ministry
Mtume Paulo asingeweza kufanikiwa katika huduma yake mpaka pale Mungu alipomjalia watu kama Timotheo.
until God provided people like Timothy. Timothy who honored Paul so much.
Timotheo ambaye alimheshimu sana Paulo.
Timothy who liked the ministry of Paul.
Timotheo ambaye alipenda sana huduma ya Paulo.
People like Titus, who admonished Paul in all ways.
Mtu kama Tito ambaye alimnyenyekea Paulo katika mambo mengi.
And another big list you have, kama tutakuwa na wakati nitahitaji, a full list of hard lifters.
Na watu wengine wengi aliokuwa nao, kama tutakuwa na muda tutasema watu ambao waliinua mikono yake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hard lifters.
Wainua mikono.
I pray that in the coming year,
Ninaomba kwamba kwa mwaka unaokuja sisi
we all, I mean even our children, they shall be lifters of the senior pastor and our spiritual parent, our spiritual authority that God has given us.
sote, nikimaanisha hata kwa watoto wetu, wawe wainua mikono. Wainua mikono wa baba yetu mchungaji na wazazi wetu wa kiroho ambao Mungu ametupatia.
Hallelujah.
Haleluya.
And from the book of Philippians,
Na kutoka kwenye kitabu cha Wafilipi,
chapter 4 and verse number 8,
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8,
we find the second person
tunamuona mtu wa pili
who is needed to support the vision of the senior pastor.
ambaye anahitajika sana ili kutegemeza maono ya mchungaji kiongozi.
And this is somebody we call a refresher.
Na huyu tunamuita mtu ambaye analeta burudiko.
A refresher. A refresher is somebody who has committed him or herself
Mtu ambaye analeta burudiko ni mtu ambaye amejidhabiti yeye mwenyewe
always to refresh the heart, the spiritual heart of our parents,
siku zote kuburudisha moyo wa kiroho wa baba yetu,
and also the physical heart of the parent.
lakini pia moyo wake kwa namna ya kimwili ya kawaida.
This is what Apostle Paul said in chapter 4 and verse number 8.
Na hichi ndicho ambacho Mtume Paulo anasema sura ya 4 mstari wa 8 kitabu cha Wafilipi.
I have received full payment, and even more, I'm amply supplied now that I have received from Epaphroditus. Don't mind to read. Let's just continue. There was a person by the name of Epaphroditus.
Kulikuwa kuna mtu ambaye jina lake linaitwa Epafrodito.
Don't forget that during the apostolic ministry of Apostle Paul,
Usisahau katika kipindi kile cha huduma ya kitume ya Mtume Paulo,
amongst the many churches he planted,
moja ya makanisa mengi aliyoyapanda,
he planted churches in the region of Macedonia.
alipanda kanisa katika eneo la Makedonia.
And the church of Philip was among those churches.
Na kanisa hili la Wafilipi lilikuwa ni moja ya hayo makanisa.
And in that particular church,
Na katika hilo kanisa maalum
it had a lot of members.
lilikuwa na washirika wengi sana.
Because after the apostolic ministry,
Maana baada tu ya ule mtumishi wa kitume kanisa lilizaliwa.
the church was born. And this is where we see that Apostle Paul
Na hapa ndio tunaona kwamba Mtume Paulo
nurtured this church for a period of 3 years.
alilikuza hili kanisa kwa kipindi cha takriban miaka 3.
And during these 3 years, Apostle Paul had a lot of men and women,
Na katika kipindi hicho cha miaka 3 Mtume Paulo alikuwa na washirika wengi wa kike na wa kiume, lakini pia na watoto ndani ya lile kanisa.
even children in that church. But now, The Bible is speaking of two particular persons.
Lakini sasa Biblia inazungumza kiupekee kwa watu wawili,
And this is the type of a person I want to discuss.
na huyu ni namna ya mtu ambaye tunataka tumzungumze leo.
Because actually Apostle Paul made the church of Philip
Kimsingi Mtume Paulo alifanya ili kanisa la Wafilipi
to be a base of reaching other churches.
kuwa kama ndio kituo cha kuyafikia makanisa mengine.
Reason why Apostle Paul made the church of Philip to be a base.
Nisikilize, kwa nini Mtume Paulo alifanya kanisa la Filipi kuwa kama kituo chake kikuu?
There were two particular persons
Kulikuwa kuna watu wawili wa kipekee
who became refreshers to the heart of Paul.
ambao walifanyika burudiko katika moyo wa Paulo.
Brethren, I want to speak concerning a refresher.
Wapendwa, nataka nizungumze kuhusiana na mtu wa burudiko.
This is a very important organ in the ministry of God's people.
Hiki ni kiungo muhimu sana katika huduma katikati ya watu wa Mungu.
Somebody who is able to care personally, taking care of basic things in the life of a missionary.
Mtu ambaye anaweza akajali, mtu ambaye anaweza akajali na kujali kwenye mahitaji ya msingi ya maisha ya mtumishi.
The Bible says there was a lady in that church.
Biblia inasema kulikuwa kuna mwanamke ndani ya lile kanisa.
Actually, that lady was there even before the opening of the Philippians church.
Kimsingi huyo mwanamke alikuwepo kabla hata ya kufunuliwa kwa kanisa hili la Wafilipi.
This lady was a business person
Na huyu mwanamke alikuwa ni mfanyabiashara
by the name of Lydia.
na jina lake alikuwa anaitwa Lydia.
Listen here, God's people.
Nisikilize hapa watu wa Mungu.
God started using business lady far, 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 even beyond the existence of this church.
Mungu alianza kutumia wanawake wafanyabiashara kabla mbali sana kabla hata ya kuwepo kwa hili kanisa.
So, what happened to this lady?
Na nini kilitokea kwa huyu mwanamke?
When this lady by the name of Lydia,
Huyu mwanamke ambaye jina lake lilikuwa anaitwa Lydia,
when they were entering, Paul and Silas, they were entering to that city,
Paulo na Sila walipokuwa wanaingia kwenye ule mji,
she was busy in her business,
yeye alikuwa yuko amejikita sana bize na shughuli zake, lakini aliwasikia watu wa Mungu.
but she had men of God. And because she was a believer, she came to them and she requested.
Na kwa sababu yeye pia alikuwa ni muamini, alienda akawafuata, akawaomba.
She actually begged them, if you believe that I am a believer,
Kimsingi aliwaomba na kuwasihi kwamba kama mnaamini mimi ni muamini pia,
come and have food in my house.
naombeni mje mpate chakula nyumbani kwangu.
Listen, they were very new in that city.
Sikiliza, hawa watumishi walikuwa ni wapya kabisa kwenye ule mji, hawakuwa na mtu yoyote wa kuwapa malazi,
They had nobody to accommodate them. But this person by the name of Lydia invited them.
lakini huyu mtu mwenye jina anaitwa Lydia aliwakaribisha kwake.
And after dining in her place, they started now meeting in her place.
Na baada ya kuwaleta pale nyumbani kwake, wakaanza sasa kuwa wanakutanyika pale nyumbani kwake.
Eventually, what the Bible says is that they could go out and come back to her place.
Baada ya hapo, Biblia inasema kwamba wangetoka na kurudi tena nyumbani kwake.
And this is how the church of Philippian City was started.
Na hapa ndipo kanisa la Wafilipi lilipoanzishwa.
Listen here, God's people.
Nisikilize hapa watu wa Mungu.
This is what I want to drive in your life.
Hichi ndicho ninachotaka kitokee katika maisha yako.
That Lydia was not requested
Kwamba huyu Lydia yeye hakuombwa afanye kile alichofanya.
to take God's people into her house, but she felt a need for me to take the man of God, Paul and Silas,
Hakuombwa wachukue watumishi wa Mungu nyumbani mwake. Lakini aliona, alihisi hilo hitaji kwamba kwa mimi kumchukua mtumishi wa Mungu Paulo pamoja na Sila kuingia nyumbani kwangu na kuwapa chakula na kufua nguo zao
into my house, give them food, wash their clothing, give them water to bathe.
na kuwapa maji kwa ajili ya kuoga,
And through that ministry of Lydia,
na kwa kupitia ile huduma ya Lydia,
actually the church was founded in Philippi.
na hapo ndipo kanisa likaanzishwa pale Filipi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We have some people, we call them forerunners.
Tuna wale watu ambao tunawaita wakimbizaji.
And I am telling you this.
Na nataka niseme hivi kwamba
When I come back here, I'll let you know some of the things that God keeps for forerunners.
nitakapokuja hapa tena nitawajulisha vitu ambavyo Mungu anaviweka kwa wale wakimbiza mambo.
This is somebody who goes before our senior pastor.
Huyu ni mtu ambaye anaenda mbele ya mchungaji kiongozi,
Somebody who can pave a way for him.
mtu ambaye anaweza akatengeneza njia kwa ajili yake,
Somebody who simplifies life for the man of God.
mtu ambaye anarahisisha kazi na utendaji wa mtumishi wa Mungu.
How should we simplify the life?
Je, tunawezaje kurahisisha
The ministerial life and also physical life is by attending the man of God.
maisha ya huduma kimsingi na maisha ya kimwili pia? Ni kwa kumhudumia mtumishi wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Church, are we together?
Kanisa tuko pamoja.
Attending him as a person.
Kumhudumia yeye kama mwanadamu,
Yes, and also attending him as an angel.
lakini pia kumhudumia yeye kama malaika.
This morning I told the church that every pastor to a certain local church like ICC Lugalo,
Na leo asubuhi nililiambia kanisa kwamba kwa kila mchungaji katika kanisa la mahali pamoja kama ICC Lugalo, yeye nafasi yake katika hii kanisa ni mchungaji kiongozi, lakini mbele za Mungu yeye ni malaika
what we have this church is a senior pastor. But before God, he is an angel who delivers the message of God, who brings the message of God.
ambaye analeta ujumbe wa Mungu, ambaye analeta ujumbe wa Mungu.
So blessed is one person who foreruns the ways of a senior pastor.
Kwa hiyo anabarikiwa yule mtu ambaye anakimbia mbele kutengeneza njia kwa ajili ya mchungaji kiongozi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And this is a type of a blessing
Na hii ni baraka namna
that this very good lady, Lydia, adopted,
ambayo huyu mtu dada mzuri Lydia aliichukua, kwa sababu
because she accepted to refresh the man of God.
alipokea katika hicho kumburudisha mtumishi wa Mungu.
She refreshed the man of God with her own finances.
Akamburudisha mtumishi wa Mungu kwa kutumia fedha zake,
She provided her house
lakini pia akamtengenezea malazi,
for accommodation of God's people.
nyumba yake kwa ajili ya malazi na watu wa Mungu.
Today I can say, blessed be Lydia, because through her, the Church of Philippines were opened.
Na leo naweza nikasema amebarikiwa sana Lydia, kwa sababu kupitia yeye Lydia kanisa la Filipi lilianzishwa
In all the Macedonian churches, they began from the house of Lydia.
na makanisa mengine yote ya pale Makedonia yalianza kutoka kwenye nyumba ya Lydia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We also had another church member.
Tulikuwa na mtu mwingine, mshirika mwingine kanisani.
When the church was founded, another church member, possibly he was a leader in that church, or possibly he was just a steward, or he was a loyal son or a loyal daughter.
Kanisa pale lilipoanzishwa kuna mshirika mwingine, kimsingi nadhani alikuwa ni kiongozi kwenye ile kanisa, au alikuwa tu ni mtumishi, au alikuwa ni kijana mwaminifu au mtoto mwaminifu, lakini moyoni mwake alihisi hivyo
But he personally felt, whenever I am with the man of God,
kwamba katika kila wakati nipo na mtumishi wa Mungu, nitahakikisha
I will ensure the man of God is refreshed.
huyu mtumishi wa Mungu anaburudishwa moyoni.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together, church?
Je, tuko pamoja kanisa?
I'm speaking of the grace of refreshers.
Nazungumza kuhusiana na neema ya wale waburudishaji.
Refresher. And please,
Na tafadhali
do a little bit of investigation.
fanya uchunguzi kidogo katika hilo.
Whoever we read either in the biblical history
Kwa yote tunayemsoma aidha katika historia ya Biblia au kutoka kwenye Biblia,
or from the Bible, they all succeed. Those very successful, prominent Christians.
wale watu waliofanikiwa na Wakristo wana umuhimu mkubwa.
Some of them are reformers, the renowned reformers,
Baadhi yao ni wale waanzilishi wa mambo ya kiroho.
those who carried apostolic ministries.
Kuna wale wengine waliobeba huduma ya kitume.
If you can conduct a simple study,
Kama utafanya uchunguzi mdogo utakuja kugundua hicho.
you will come to discover they succeeded because in a way or the other, they had some hard lifters and they had refreshers.
Walifanikiwa kwa sababu kwa namna moja au nyingine walikuwa na wainua mikono, walikuwa na watu pia wa kuwaburudisha.
My goodness, I want to demand an amen there.
Nataka nipate amina hapo.
Say a better amen.
Sema amina nzuri zaidi.
It may be it's according to my own observation,
Inaweza ikawa kwa mujibu wa mtazamo wangu mwenyewe, lakini fanya hivyo.
but do it, do it, do it. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
In order for our son, the son Jesus to succeed in the ministry of restoring the church,
Ili mwana wa Mungu Yesu aweze kufanikiwa katika huduma ya kulihuisha kanisa,
he had 12 apostles.
yeye alikuwa na mitume 12.
But among the 12, he had the three.
Lakini katika wale 12 alikuwa na watatu.
He had Peter, he had James, and he had John.
Alikuwa na Petro, alikuwa na Yakobo, alikuwa na Yohana.
Listen here. And among the three, he had one.
Sikiliza hapa. Na katika wale watatu alikuwa na mmoja.
Who is he?
Nani huyo?
Ni nani ambaye Yesu alimpenda sana kushinda wote? Okay, we have diverse answers here.
Kuna majibu mengi mengi katika hilo.
Listen here. He had Even he had the 72.
Na hata alikuwa na wale 72.
From 72, he had the 12.
Kutoka kwenye 72 alikuwa na 12.
And from the 12, he had the 3.
Na kutoka kwenye 12 alikuwa na watatu.
The 3 had lifters.
Na wale watatu walikuwa wanamuinua mikono.
The 3, refreshers.
Na wale watatu walikuwa wanamburudisha.
But even among the 3, he had the one.
Lakini hata katika wale watatu alikuwa na mmoja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He called him Peter.
Alimuita Petro.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen. Do you know why Peter was so close to Jesus?
Unajua kwa nini Petro alikuwa karibu sana na Yesu?
He studied the vision and the mandate of Jesus.
Yeye alisoma kuhusu maono na mamlaka iliyopo kwa Yesu,
And he availed himself
na akajifanya kuwa tayari mara zote katika kiwango ambacho alisema,
to an extent that he said, if you will die, I will die with you.
kama wewe utakufa na mimi nitakufa pamoja na wewe.
And this is actually why you saw, even during the time of the crucifixion,
Na hichi ndio maana unachokiona hata katika kipindi kile cha mateso ya Yesu,
it is one Ananias who took the sword and cut the ear of a soldier
hakuna mwingine yote aliyechukua upanga na kukata lile sikio la yule mjakazi
because of his love to his master Jesus.
kwa sababu ya ule upendo wake kwa Bwana wake Yesu,
To defend Jesus as a person and also to defend the ministry.
kumtetea Yesu kama mtu, lakini pia kuitetea huduma yake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Church, I pray that you may understand
Kanisa, ninaomba kwamba uweze kuelewa
that this man of God bears a very high anointing.
kwamba huyu mtu wa Mungu anabeba upako mkubwa sana.
He bears a very high anointing.
Anabeba upako mkubwa sana.
He bears a very magnificent vision.
Anabeba maono makubwa ya kung'aa sana.
But in order for this vision and this anointing to work for the church,
Lakini ili haya maono na huu upako uweze kufanya kazi ndani ya kanisa, anahitaji watu wawili.
he needs two people. One of them is a hard lifter.
Mmoja wapo ni yule muinua mikono,
The other person is a refresher.
mwingine ni yule mburudishaji.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible talks of various refreshers.
Biblia inazungumza katika watu wengi sana ambao walikuwa wanafanyika burudiko.
From Philippians chapter 4 and verse number 8.
Kutoka Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8.
There was this man by the name Epaphroditus.
Kuna huyu mtu jina lake alikuwa anaitwa Epafrodito.
Listen, I want to tell you who this person was.
Nisikilize, nataka niseme vizuri, huyu mtu alikuwa ni mtu wa namna gani?
He was just a church member who received the first grace, the common grace.
Yeye alikuwa ni mshiriki tu wa kanisani ambaye alipokea ile neema ya kwanza, neema ya kawaida, lakini pia akapokea neema ile ya daraja la pili, na hii ndio ile neema ya kipekee niliyozungumza.
He received the second grace. And this is the special grace I taught about. And through this grace, he also received special grace of hospitality.
Lakini kupitia hii neema maalum pia akapokea neema maalum ya ukarimu.
And so he used to do this.
Kwa hiyo alikuwa anafanya hivi,
He used to organize church members.
alikuwa anaratibu na washirika wenzake
Yeah, when the Apostle Paul is away for other missions.
pale ambapo Mtume Paulo ametoka kwa ajili ya huduma zingine za kitume.
Epaphroditus, he could bring men together.
Yeye Epafrodito alikuwa anaweza kuwakusanya wenzake pamoja, anaweza akawakusanya wakina mama pamoja,
He could bring, mothers together. Younger and juniors. You bring them together, and he could organize how they are going to support
vijana wadogo nao akawaleta pamoja, na akaweka uratibu jinsi gani wanaenda kutegemeza
the ministry of Apostle Paul when he is with them in the church, even when he is away.
huduma ya Mtume Paulo pale anapokuwa pamoja nao kanisani, lakini pale pia anapokuwa hayupo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Listen very carefully.
Nisikilize hapa kwa makini.
This time,
Wakati huu
thank you, my dear, you are collecting it. Is oh, sorry, hata nimeandika, I think my side is Philippians 4:18.
anasema andiko analonukuu ni Wafilipi sura ya 4.
My interpreter, what is this? Is this 18? I'm sorry, I mentioned 8, it is 18.
Ya, ni Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18.
And that is why I came with her.
Na ndio maana amekuja na mke wake pale amemsaidia.
Listen here very carefully.
Nisikilize hapa kwa makini.
This is a very important ministry.
Hii ni huduma ya muhimu sana.
There are some things your senior pastor will never ever tell you.
Kuna mambo ambayo mchungaji wenu kiongozi hata kuja kuwaambia kwamba nifanyieni hivi, kwamba nifanyieni hivi kwa ofisi yangu, kwamba nifanyieni hivi kwa gari yangu, kwamba nifanyieni hivi kwa nyumba yangu.
Do this for me. Do this for my office. Do this for my car. Do this for my home. And this is why God is raising men and women with the spirit of Lydia and with the spirit of Epaphroditus.
Na ndio maana sasa Mungu anainua wanawake na wanaume wenye roho ya Lydia na wenye roho ya Epafrodito.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This particular time that Paul is speaking,
Wakati huu ambao Paulo anazungumza,
he was actually in prison.
kimsingi alikuwa yuko gerezani.
I don't know whether you know this.
Kama unafahamu hivi,
The whole epistle was written by Paul when he was in prison.
hii nyaraka yote iliandikwa na Paulo akiwa yuko gerezani.
And now he was actually addressing the church because of what Epaphroditus did to him.
Na sasa kimsingi alikuwa anazungumza na kanisa kwa kile ambacho Epafrodito amefanya kwake.
He said that I have received full payment in the ministry,
Anasema kwamba nimepokea ujira wa kutosha kwa ajili ya huduma yangu,
but now I am amply supplied
lakini sasa nimepokea vya kutosha
that I have received gifts from Epaphroditus.
ambavyo nimepokea kutoka kwenye mikono ya Epafrodito.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now. May God help us.
Mungu atusaidie.
I may not be able to quote many others,
Ninaweza nisiwe na uwezo wa kunukuu maeneo mengine mengi ya Biblia, lakini nikiwa na muda nitafanya hivyo.
but if I'll have time, I will. But please, this is a very concept that our God likes us to get,
Lakini hiki ndio kile ambacho Mungu wetu anataka sisi tukipate, tusikie, kupokea, kukumbatia hicho kitu na tuanze kukitendea kazi.
to hear, to adapt, to embrace, and to apply. That the senior man of God has been given to us as a gift.
Kwamba mtumishi wa Mungu kiongozi hapa tumepewa sisi kwetu kama zawadi,
In order for this gift to operate in the best way,
ili hii zawadi iweze kufanya kazi kwa namna iliyo bora,
he needs somebody to support his hands.
inahitaji mtu wa kuminua mikono yake katika jina la Bwana.
Praise the name of the Lord. He needs somebody to refresh his heart, his body, his mind.
Anahitaji mtu wa kuburudisha moyo wake na akili yake na moyo wake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Don't forget, in the Bible, we have people like the woman of Shunem,
Usisahau pia kwenye Biblia tuna mtu kama yule mwanamke wa Shunami
who refreshed the life of Elijah.
ambaye yeye aliburudisha moyo wa Eliya.
Please get this concept very well.
Nisikilize vizuri katika hii hoja.
The purpose as to why we have these people quoted in the Bible
Sababu gani hawa watu wamenukuliwa kwenye Biblia?
is for a current day Christian.
Ni kwa ajili ya kanisa la leo hii, ili tujue kwamba
Just to know that these chosen men and women of God
hawa watu waliochaguliwa, wanawake na wanaume kwa ajili ya Mungu, ambao wanafanya kazi kwa bidii sana kujitaabisha kwenye madhabahu, ambao mara zote wapo madhabahuni,
who work so hard in the pulpit, who are ever there in the altars, they cannot accomplish some of the missions and some of the services
hawawezi kutekeleza baadhi ya huduma na baadhi ya majukumu yao
without us assisting them.
bila sisi kuwasaidia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible says there was a time there was a famine,
Biblia inasema kulikuwa kipindi kulikuwa kuna njaa
and the whole land was in chaos.
na nchi yote ilikuwa kwenye hali ya dhiki,
And the prophet of God must carry on with his mission.
na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na huduma yake maalum.
And my Bible tells me this.
Na Biblia yangu inasema hivi,
God spoke to Elijah and told her to go to a place called Zarephath, where God has prepared a certain widow.
Mungu alizungumza na Eliya na akamwambia aende kwenye eneo inaitwa Sarepta, ambako Mungu amemwandaa mjane fulani.
Now, who is this widow?
Na huyu mjane ni nani?
A widow is a woman without a husband.
Na huyu mjane ni mwanamke ambaye hana mume,
And it shows she was in a desperate situation
na inaonyesha kwamba alikuwa kwenye hali ya kufedheheka sana, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha njaa, hakukuwa na chakula.
because it was during a famine. There was no food. And this is what my Bible says.
Na hichi ndicho Biblia yangu inasema.
God said to Elijah, go to a certain city, and you will get at the entrance of the city,
Mungu alizungumza hivyo kwa Eliya kwamba nenda kwenye mji fulani, na ukiwa unaingia kwenye malango ya mji
you'll get a woman in whom I have prepared.
utakutana na mwanamke ambaye nimemwandaa.
I have prepared for her for what reason?
Nimemwandaa yeye kwa sababu gani?
To refresh you during the time of famine.
Ili akuburudishe katika kipindi hichi cha njaa.
Now, to cut a very long story short,
Sasa nikufupisha hiyo habari.
the man of God, Elijah,
Mtumishi wa Mungu Elisha
was able to continue with her mission because one lady who was a poor lady, who was a widow, but she accepted the burden to refresh the man of God.
aliweza kuendelea na huduma yake kwa sababu kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa kwenye hali ya maskini kabisa na alikuwa mjane, lakini alipokea mzigo kumburudisha mtumishi wa Mungu.
Brethren, church leaders,
Wapendwa kanisa, viongozi wa kanisa,
We have a spiritual father.
Tuna baba yetu wa kiroho hapa.
God has given a spiritual father here.
Mungu ametupa baba yetu wa kiroho hapa.
I'm here to remind you, there are many trips to be made in the year 2024.
Niko hapa kuwakumbusha kwamba kuna safari nyingi sana zitafanyika mwaka 2024.
As the way Elijah was making different trips,
Kama ambavyo Elia alikuwa na safari nyingi sana,
and it was during a time of starvation,
na ilikuwa ni kipindi cha ukame.
God prepared a certain lady.
Mungu alimuandaa mwanamke fulani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Are you ready to be used as that woman of Zarephath
Je, uko tayari kutumiwa kama yule mwanamke wa Sarepta?
who is ready to answer and say, yes, I'm ready to operate as that woman of Zarephath, to refresh the man of God and to ensure to stand with him during his missions?
Nani yuko tayari kujibu na kusema ndio, niko tayari, kama yule mwanamke wa Sarepta alivyofanya kazi kumburudisha mtumishi wa Mungu na kuhakikisha kusimama pamoja naye katika huduma zake zote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
From the book of 1 Samuel, chapter number 25.
Kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 25.
Just write down, I'm now rushing to summarize.
Andika tu pale, nataka nikimbie mwisho kuhitimisha.
We have another lady here by the name Abigail.
Tuna mwanamke mwingine pale ambaye jina lake inaitwa Abigaili.
There was a time that the man of God, David,
Kuna kipindi ambacho mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa kule jangwani.
was in the wilderness. Please don't forget one thing.
Usisahau hichi kitu kimoja.
Even when David was in the wilderness,
Hata kipindi kile Daudi alipokuwa kule jangwani,
he was still bearing the anointing of God.
bado alikuwa anabeba ule upako wa Mungu.
Hey, hiyo haukusikia?
Nisikilize hapo.
Naomba nisikilize. That even when David was in the wilderness, even when he was being pursued by a Saul,
Hata kipindi kile Daudi alipokuwa nyikani, hata kipindi kile alipokuwa anatafutwa vibaya na Sauli,
he was still God's anointed.
bado alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana.
If you know that, say amen.
Kama unajua hilo sema amina.
And so he bare the anointing.
Kwa alikuwa amebeba ule upako.
He bears the ordination.
Alikuwa amebeba ule upako aliopewa.
Many people never knew this, but one particular lady by the name of Abigail.
Watu wengi hawakujua hili, lakini mwanamke mmoja ambaye jina lake lilikuwa linaitwa Abigaili.
There was a time when David and his men needed food
Kuna kipindi Daudi na watu wake walihitaji chakula kwa sababu walikuwa kwenye nyika,
because they were in the wilderness. They were under siege.
walikuwa kwenye kujificha,
And so he required some food.
kwa walihitaji chakula.
Nobody to attend to his needs.
Hakuna mtu anaenda kuhudumia hilo hitaji lake.
But this one lady, he felt the need of the servant of God.
Lakini huyu mwanamke mmoja aliona lile hitaji la mtumishi wa Mungu,
He discovered that very opportunity just to provide a food, just to provide a morsel of food for this man of God.
akagundua hiyo fursa kumpatia chakula, kumpatia tu sehemu fulani ya chakula kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu.
Listen here very carefully that the Bible records very clearly that after what Abigail did,
Nisikilize hapo kwa makini sana, na Biblia ina rekodi vizuri kabisa. Baada ya kile ambacho Abigaili alifanya,
she prepared some food and she prepared some servants and she went in the wilderness seeking for the anointed of God in order to honor him.
aliandaa chakula na akaandaa watumishi na akaenda kule nyikani kumtafuta mpakwa mafuta wa Bwana ili kumheshimu.
Oh my. Tell your neighbor to honor him.
Mwambie jirani yako, ili kumheshimu,
Not only to refresh him, but also to honor him as a God's anointed.
sio tu kumburudisha, lakini pia kumheshimu, kumheshimu kama mpakwa mafuta wa Bwana.
Listen here now.
Nisikilize hapa vizuri.
That very wise lady.
Huyo mwanamke mwenye hekima sana.
It is good to be a wise lady in the year 2024
Ni vizuri kuwa mwanamke mwenye hekima kwa mwaka 2024,
because you will honor God's people in the right way.
kwa sababu utawaheshimu watu wa Mungu katika namna iliyo sahihi.
The Bible teaches, after Abigail met David,
Biblia inafundisha baada ya Abigaili kukutana na Daudi,
she fell down from the horse,
alianguka chini kutoka kwenye farasi wake, akasujudu
she bowed, and she honored David,
na akatoa heshima yake kwa Daudi.
not as a roamer in the wilderness, but as a godly, anointed servant,
Sio kama mzurulaji kwenye nyika, lakini kama mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na Bwana,
a person who bears the anointing.
mtu ambaye amebeba upako,
And he just decided to refresh the man of God.
na akaamua tu kumburudisha mwana mtumishi wa Mungu, na alimuomba hivyo Daudi, na Daudi akakubali.
He requested David, and David agreed. So the wise lady Abigail,
Kwa hiyo yule mwanamke mwenye hekima Abigaili
she took the consignment she had carried
alichukua vile vitu vyake alivyokuwa amebeba
and gave it to David.
na akaviwasilisha kwa Daudi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Don't forget, David was a general.
Usisahau kwamba Daudi alikuwa ni kamanda wa vita.
He had a battalion in the wilderness.
Alikuwa na vita kule jangwani.
And what David had purposed is that if the house of Nabal will not attend to his needs,
Na kile ambacho Daudi alikusudia, kama familia ya Nabali haitakuja kuhudumia mahitaji yake,
he was intending to bring destruction.
ataenda kuleta maangamizi.
Praise God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Through the wisdom of Abigail,
Kwa kutumia hii hekima ya Abigaili
of refreshing the man of God,
ya kumburudisha mtumishi wa Mungu,
Abigail was able to save the whole family.
Abigaili aliweza kuiokoa familia yake yote.
Do you get that one?
Unaipata hiyo?
She refreshed the man of God.
Yeye alimburudisha mtumishi wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Don't forget the case of Mary Magdalene.
Usisahau lakini pia kile alichofanya Maria Magdalena.
Remember, we mentioned her several times.
Kumbuka kwamba tulimtaja yeye maeneo kadha wa kadha
From the book of Luke chapter 8 verse number 3.
kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 3 kwamba Maria Magdalena
That Mary Magdalene, actually she doesn't have any title in the Bible.
kimsingi yeye hana jina lolote kubwa kwenye Biblia.
She was just a good church member.
Alikuwa tu ni mshirika mzuri wa kanisa.
But she felt the need. Brethren, some of these things you don't wait to be taught.
Lakini aliona lile hitaji kutoka moyoni. Vitu vingine vya namna hii hauhitaji ufundishwe.
It is just to feel the need.
Inabidi tu uhisi lile hitaji,
Just got a conviction.
upate tu ushawishi kutoka moyoni.
And this is what Mary Magdalene did.
Na hichi ndicho Maria Magdalena alifanya.
After seeing the ministry of Jesus,
Baada ya kuona huduma ya Yesu,
she saw there is a need.
aliona kwamba kuna hitaji mahali,
That Jesus needs some finances,
kwamba Yesu alikuwa anahitaji fedha, hata kununua sabuni, kununua mafuta,
even to buy a soap, to buy some oil, to wash the garments.
kufua zile nguo zake.
And this is what the Bible says, that Mary herself organized a group of women
Na hichi ndicho Biblia inasema kwamba Maria yeye mwenyewe akaratibu kikundi cha wanawake ili kwamba waweze kumfuata Yesu popote anapokwenda,
so that they can follow Jesus wherever he was going, assisting and supporting the life of Jesus, refreshing the hearts of Jesus and the workers together with whatever they get from their resources.
kusaidia na kutegemeza maisha ya Yesu na kuburudisha moyo wa Yesu na watendakazi wake kwa pamoja, kwa chochote walichopata kutoka kwenye mali zao.
I pray that this one is going to speak to you.
Ninaomba kwamba hichi kitu kizungumze na wewe, kwamba yeye alikuwa ni mwanamke tu wa kawaida,
That she was just a common lady, but she adapted a certain interest, and she decided even to talk good things concerning Jesus to other women.
lakini alipokea ile shauku ya ziada na akaamua hata kuzungumza mambo mazuri kuhusu Yesu kwa wanawake wengine.
And the Bible today, it mentions Mary Magdalene.
Na Biblia leo hii inamtaja Maria Magdalena,
Not because she was a prominent lady, but she assumed a very important role.
sio kwa sababu alikuwa mwanamke maarufu sana, lakini yeye alichukua wajibu wa msingi sana,
And this is the role of refreshing the life of Jesus.
na huu ulikuwa ni wajibu wa kuburudisha maisha ya Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
From Romans chapter 16 and verse number 3.
Kutoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 3.
Actually, the whole chapter of Romans 16,
Kimsingi ile sura nzima ya Warumi 16
it is a quotation of those people who touched the life of Apostle Paul.
ni nukuu ya wale watu ambao waligusa maisha ya Mtume Paulo.
Church, listen here very carefully.
Kanisa, nisikilize hapo kwa umakini sana.
You must, and here I'm charging you now.
Sasa hapa ninazungumza na nyinyi kwa kuwaamuru,
Please, I want to charge you as close and, good brothers and sisters.
na hapa nataka niwazungumze na nyinyi kama ndugu zangu wazuri kabisa.
In your own ways, sit down, think about our spiritual dad.
Katika namna zako mwenyewe, kaa chini na ufikirie kitu kuhusiana na baba yetu wa kiroho,
How can I touch his life?
jinsi gani unaweza ukagusa maisha yake.
From Romans chapter 16.
Kuanzia katika kitabu cha Warumi sura ya 16 unaweza ukasoma ile sura nzima
Can you go through that whole chapter? And you see some names being touched there.
na unaweza ukaona majina mengi yanatajwa pale.
People like Phoebe, Pastor Phoebe, who in a way or the other, she attended the ministry of Paul
Watu kama Foebe, katika namna moja au nyingine, yeye alihudumia huduma ya Paulo
to an extent that Apostle Paul felt
katika namna ambayo hata Mtume Paulo
to hand over a certain responsibility over the Cenchrea church.
alihisi hata kumkabidhi baadhi ya majukumu kwa ajili ya kanisa.
Somebody who touched the life of Paul.
Mtu ambaye aligusa maisha ya Paulo.
In verse number 3, 16:3, we have a certain family here.
Katika ile sura ya 16 mstari wa 3, tuna familia Nyingine iko pale.
A man by the name of Aquila with her wife Priscilla.
Kuna mtu mmoja jina lake alikuwa anaitwa Akila na mke wake alikuwa anaitwa kwa jina la Priska.
This is what Apostle says concerning this family,
Na hichi ndicho Mtume Paulo anasema kuhusiana na hii familia,
that they even risked their lives for me to preach the gospel.
kwamba hawa watu walidhuru maisha yao ili yeye aweze kuhubiri Injili.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We need many Priscillas and Aquilas.
Tuna wahitaji wakina Priscilla na wakina Akila wengi.
We need Phoebes in the ministry of the church.
Tuna wahitaji wakina Foebe katika huduma ya kanisa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Apostle Paul spoke concerning the churches of Macedonia.
Mtume Paulo kimsingi alizungumza kuhusu kanisa la Makedonia, na jana hichi ndicho nilichosema
And yesterday, this is what I said, that above many things that Apostle Paul had seen,
kwamba pamoja na mambo mengi ambayo Mtume Paulo aliyaona,
beginning from the house of Sister Lydia, who was a big refresher to the life of Paul.
kuanzia katika nyumba ya dada Lydia ambaye alikuwa anafanya namna kubwa ya kuburudisha maisha ya Paulo.
The Bible says that all the churches of Macedonia,
Biblia inazungumza kwamba makanisa yote ya Makedonia
they adapted the life of two people.
walipokea na maisha ya watu wawili.
Number one, the life of Lydia, a great refresher.
Moja, maisha ya namna ya Lydia ambaye alikuwa anaburudisha kwa namna iliyo kuu, na mtu wa pili namna ya maisha ya Epafrodito.
And number two, the life of Epaphroditus. Wow, and all those churches, wherever Apostle Paul went, in actual fact, the Bible says, when they knew the man of God is coming on Sunday,
Na makanisa haya yote popote ambako Mtume Paulo alienda, na kwa kile Biblia inachosema, walipojua kwamba mtumishi wa Mungu anakuja Jumapili,
they started now gathering the finances on the first day of the week,
walianza kukusanya fedha zao kuanzia siku ya kwanza ya juma ili mtumishi wa Mungu asipate shida.
so that the man of God could not suffer. He kept refreshed by them.
Aliendelea kuburudishwa na wao.
And naturally, this is the command
Na kimsingi huyu ndio kile ambacho anasema Paulo.
that Apostle Paul was able to give because of this generosity he found.
Mtume Paulo alichoweza kusema kwa ajili ya huu ukarimu alioupata.
Therefore, my brothers, and I'm now speaking as Apostle Paul was talking.
Hivyo ndugu zangu, na sasa nazungumza kama Mtume Paulo alikuwa anasema,
I'm now talking to the church of ICC Lugalo.
na sasa nazungumza na kanisa la ICC Lugalo.
Therefore, my brothers in ICC Lugalo,
Hivyo ndugu zangu wa hapa ICC Lugalo, nyinyi ambao ninawapenda na ninawatarajia, furaha yangu na taji yangu,
you whom I love and long for, my joy, my crown, that is how you should start in the Lord.
hivyo ndivyo ambavyo msimame katika Bwana.
Wow, I don't know whether you got that one.
Kama umeipata hiyo vizuri,
That was Apostle Paul's observation on that church.
hayo ilikuwa ni mtazamo wa Mtume Paulo kwa ajili ya kanisa.
And listen, he spoke these words when he was so close to his death.
Alizungumza maneno haya alipokuwa anaelekea karibia mwishoni mwa kifo chake.
And this is the observation that Apostle had to this church.
Na huyu ndio mtazamo ambao Mtume Paulo alikuwa nao kwa kanisa,
Since they lifted his hands in the ministry, since they refreshed him, to all other churches of the nations, Apostle Paul regarded them as brothers
kwa sababu waliinua mikono yake katika huduma, kwa sababu walimburudisha kwa makanisa yote ya nchi. Mtume Paulo aliwatambua wao kama ndugu zake
that he loved so much, that he longed for.
ambao aliwapenda sana, ambao alikuwa anawatamani kuwaona.
Listen here, listen here.
Nisikilize hapa.
And to Apostle Paul, these people were his joy.
Na kwa Mtume Paulo, na hawa watu walikuwa ni furaha yake,
These people were a crown.
hawa watu walikuwa ni taji yake,
And he prayed that they may remain the same
na aliomba kwamba wabaki vivyo hivyo
all days of their lives.
siku zote za maisha yao.
May the name of the Lord bless you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I'm speaking this repeatedly,
Nazungumza hii kwa namna ya kurudia
that you have a life to live.
kwamba tuna maisha inatupasa tuishi.
You have a life to live.
Una maisha unapaswa kuishi.
In this life to live, we need the spiritual and physical services of our spiritual dad.
Na katika namna hii ya maisha ya kuishi tunahitaji huduma za kiroho na za kimwili pia za baba yetu mchungaji kiongozi na baba yetu wa kiroho.
This is my appeal to the church.
Na huu ni wito wangu kwa kanisa.
Let us plan.
Tupange.
Church, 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 church.
Kanisa, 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 kanisa,
Hawakubali hawa. Church, you must plan to be a hard lifter.
kanisa. Lazima umpange kuwa mwinua mikono.
You must plan to be a hard lifter.
Lazima upange kuwa mwinua mikono.
And you must plan to be a refresher.
Na lazima upange mwenyewe kuwa mburudishaji kwa mchungaji.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
For the effectiveness of the ministry in the hearts of our spiritual father.
Kwa ajili ya ufanisi kwa ufanisi wa huduma ndani ambayo iko ndani ya moyo wa baba yetu, mchungaji wetu wa kiroho.
I want to summarize by saying,
Nataka nihitimishe kwa kusema,
double the honor you had for the man of God.
ongeza mara mbili heshima ulionayo kwa mtumishi wa Mungu.
Honor the respect.
Ongeza heshima.
Honor the recognition.
Ongeza na heshima na kumtambua.
Support his vision.
Tegemeza maono yake.
Support the God-given vision.
Tegemeza maono ambayo Mungu amempa.
Be a hard lifter.
Kuwa mtu wa kuinua mikono yake.
Be a refresher again.
Kuwa ni mtu wa kumburudisha tena na tena.
Amen.
Amen.
In our Kenya Assemblies of God Church, that is Kenya now,
Katika kanisa la Assemblies of God pale Kenya,
our whole organization
kwamba taasisi zetu zote
has given one day.
imetenga siku moja.
This is a day to honor our spiritual parents.
Hii ni siku ya kumheshimu baba zetu wa kiroho.
I don't know whether you have it in Tanzania, and if it's there, I want to encourage you to do it.
Sidhani kama tuko na haka. Nataka niwatie moyo tuendelee kuifanya.
A single day in a year.
Siku moja katika mwaka.
We have many days to do the fundraising for the church building, for the equipment.
Tuna siku nyingi za kufanya mipango kwa ajili ya miradi ya kanisa na kununua vyombo, lakini msisahau
But don't forget the asset number one in a local church
kwamba rasilimali kubwa namba moja ndani ya kanisa ni mchungaji.
is the pastor. You know that?
Je, unajua hilo?
If you don't know, know it from today.
Kama hujui hilo, basi ujue kutoka leo.
He is the most valuable asset in the setting of the church.
Yeye ndiyo rasilimali ya thamani sana katika kuwepo kwa kanisa.
I finalize by asking you, if we have that day,
Na nahitimisha kwa kukuuliza, kama tuna hiyo siku,
double the attentions of that day.
ongeza mara mbili umakini kwa ajili ya hiyo siku.
This is the day we honor our spiritual parents,
Hii ni siku ambayo tunaheshimu, tunatoa heshima kwa baba yetu wa kiroho, baba yetu wa kiroho na mama yetu.
our senior dad and our mom. Because we pastors, we also have our projects.
Kwa sababu na sisi wachungaji pia tuna miradi yetu.
We don't like to bless your projects only.
Hatupendi tu kubariki miradi yenu peke yenu,
Even pastors, they have their projects.
hata wachungaji nao wana miradi yao.
And this is the day that our Kenya Assemblies of God Church set for a pastor
Na hii ndio siku ambayo kanisa letu la Assemblies of God pale Kenya limeweka kwa ajili ya mchungaji kupata heshima yake kutoka kwa washirika.
to be honored by the church members. This is when the day the church board sits together
Hii ndio siku ambayo bodi ya kanisa inakaa kwa pamoja
and they give it a good time of preparation.
na wanatoa muda mzuri wa maandalizi
And we also come ahead and set a goal.
na wanakuja kabisa na lengo fulani.
We want to buy a house for our spiritual father.
Tunataka kununua nyumba kwa mfano kwa mchungaji wetu kiongozi,
Even our senior pastor has a certain project.
au mchungaji wetu kiongozi ana mradi fulani.
For us now, we have with mom, we have a portrait project in our home.
Mfano hapo mimi pamoja na mama wana mradi wao wa kuku pale nyumbani.
And do you know who are the facilitators?
Na unajua je, ni kuna nani wanafanikisha?
Our church KAG.
Ni washirika wake kanisa lao pale KAG.
They ensure us every year.
Wanahakikisha kila mwaka wanaweka siku fulani, wanaleta marafiki wengine, wanaleta watoto wetu
They set a day. They bring other friends. We bring our children to honor our pastor.
kutoa heshima kwa mchungaji wetu.
And we normally organize to see him before. What kind of a project are you doing? If the project is costing 2 million, organize for 2 million.
Na mara zote tunafanyaga hivyo, tunauliza kuna mradi gani unafanya, kama ni milioni 2 tunafanya hivyo.
That day we honor him with our prayer, with our gifts, and with our promises.
Tunamheshimu kwa maombi yetu na kwa zawadi zetu, lakini pia na ahadi zetu.
Amen.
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 May God bless you.
Mungu awabariki.
God be with you.
Mungu awe pamoja na nyinyi.
And may God bless his words.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Dad, I want to make an appeal again.
Baba, nataka nilete ombi tena.
And this is, I want to revisit two areas.
Nataka tuliapitie tena maeneo mawili,
Because I want to pray for you.
sababu nataka nikuombee.
Daddy allowed me to pray for you.
Baba ameniruhusu niwaombee.
I want to pray for two people.
Nataka kuwaombea watu wawili.
Somebody who says in his heart, I have been doing it.
Mtu ambaye anasema moyoni mwake,
I've been supporting the vision of the man of God.
nimekuwa nikifanikisha huduma ya mtumishi wa Mungu,
Today I have known something I didn't know.
lakini leo nimejua kitu kingine ambacho sikukijua.
I want to dedicate myself as a hard lifter to my spiritual father.
Nataka nijitoe mwenyewe kama muinua mikono kwa baba yangu wa kiroho.
I want to start and be and devote myself to be a refresher to the man of God.
Nataka nijitoe mwenyewe kama sehemu ya kumburudisha mtumishi wa Mungu.
You know, time didn't allow me to tell you that One of the ways we refresh the men of God
Unajua muda haujaniruhusu Kuambia kwamba moja ya namna ambayo tunamburudisha mtumishi wa Mungu
is by supplying this kind of a suit.
ni kwa ajili ya kumpa vitu kama hizi suti.
Any suit I own in your place here
Suti yoyote ambayo nilivaa nikiwa hapa
is a gift from a certain member in the church.
ni zawadi kutoka kwa mshirika fulani pale nyumbani kanisani kwangu.
Any notebook like this one
Kila notebook kama hii
is from a member.
ni kutoka kwa mshirika wangu.
A dress like you see my wife wearing,
Gauni ambayo unamuona mke wake amevaa
a certain refresher did that.
ni mtu fulani mwenye moyo wa kuburudisha alifanya kwake,
Some others ensure
na watu wengine wanahakikisha.
the drink.